Mr. Ezekiel ama Baba Toti, asante sana kwa malalamishi yako, lakini hii mimba huyu mtoto wako hajapatia hapa shule.
Mwalimu, unataka kuniambia mtoto wangu ajui kitu anasema? Yule mwanafunzi anampatia kwa hii darasa ama ni wewe ndio unajaribu kumficha?
My friend, hizi ni classroom, sio bedrooms. Mnawaangalia kweli watoto wenu nyumbani? Just look at her, venye amevaa.
Hii ni school uniform, hii ni uniform ya hii shule.
Half naked. This is what you call a school uniform? Eh? In fact, huyu mtoto wako ni mara ngapi analetwa hapa anadropiwa na taxi, mara watu wa bodaboda? Are you aware of it?
No, I am not aware. Mwalimu, umewahi nipigia simu kaniambia hiyo inafanyika kwa shule. Eh? Hizi ni vitu zenye this is the information you should give us, we parents, tujue. Haya, barabara yetu ni mbaya. Huyu mtoto unasema afika hapa 5. 5 unataka akuje na nini? Hizo motorbike lazima zimlete mpaka hapa.
Alright. Na wewe, tumepatana wapi juzi? Eh? Huyu nimempata kwa disco matanga. Anabinua kiuno kama feni mbovu.
Mwalimu, wacha kublame disco matanga. Sio disco matanga imepatia mtoto wangu mimba. Eh? Huyu mimba amepata kwa hii shule. Haya, hiyo disco matanga wewe si hata ulikuwa umeenda, ulikuwa unafanya nini hapo?
Alright.
Unaona? Hapo ndio mnapotezea. Kupanga disco matanga, maneno ya moto. Why you, mbona mnaendelea mkiblame blame? You blame this, you blame that, you blame here, you blame there. Hizi ni vitu natakana tuziaddress, tuangalie vile iko. Sio mimi nimekuletea mtoto anakuja kuharibia kwa mkono wako, alafu unakuja unaanza kublame disco matanga. Disco matanga in culture yetu tumekuwa tunafanya kutoka kitambo.
It is good. Let them ban them. I support you. 100%.
Yeah. Mwalimu, umewahi niambia mtoto amekuja amechelewa? Kuna siku umewahi nipigia na namba ya shule kuniambia mtoto amekuja shule amechelewa ama amekosa shule? Why are you blaming me? Eh?
Huwezi ukakuja hapa uanze kuniagitatia. This is your problem. Nyinyi wazazi mnatelekeza watoto. Hamuchukui majukumu yenu. Unataka nitoke hapa polepole nifuate mtoto mpaka nyumbani kwako?
Kwa sababu upande wangu mimi nimekuwa nashughulika. Mtoto wangu namvalisha nguo kila siku anakuja shule. Nyinyi wakati hajafika kwa shule mbona huwezi mkaniambia?
But you must know you have responsibility too. Kwa sababu mimi I cannot give 100%.
Mtu mwenye amepatia mtoto wangu mimba ako kwa hii shule ama ni wewe? Badala utoe mtoto mlete hapa hata nimtandike, unaanza kumtetea. Eh? Mwalimu, mtoto ametoka kwangu, nimemleta kwako. Wewe unataka akitoka kwako anarudi kwangu. Akitoka kwangu anarudi kwako. Sio haribikia hapa katikati.
Now where are we heading to? We as girls. My name is Atoti, a 13-year-old girl, and I am pregnant. My father knows it. My teacher knows it. What are they doing to help us? We don't need arguments. We don't need blame game and fights. All we need is understanding. I know I'm not the only one. There's so many girls outside there. Some are pregnant, some are not yet pregnant. Even others left school since January, February, March, till now. It's just the same problem. Who will come to our rescue? We need someone who can understand us. What we need is peer education. These things are everywhere. On social media, we see them on TV, we hear them on radio. It's not something that can be hidden anymore. We need to talk about them. Let's face it together. But who will come to our rescue? That's still our question. I don't know where to run to. If I go to my parents, they fear talking to us. If we go to our teachers, they fear talking to us too. Where they're looking for the solution, it's not where the problem is. It's not the motorbike man. It's not the disco matangas. It's not the makangas. It's simple. Public awareness. We don't need to educate only the girl child, because I didn't get this pregnancy by myself. Also, the boy child need to be educated. All of us, we need peer education. The society needs to be educated. We need the correct information from the right source. And I urge the government to come together with our parents and our teachers to find a solution before and not after, just once and for all.